Ninafahamu kuwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ndio wenye jukumu kwa mujibu wa sheria kuandikisha wanachama wote kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza michango hiyo na kulipa mafao. Katika kutekeleza jukumu la kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi pamoja na kukusanya michango, kama alivyosema meneja NSSF mkoa wa NSSF mkoa wa Temeke, imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha waajiri wanatekeleza jukumu lao la kuwasilisha michango kwa wakati, lakini pia ninaziona juhudi za NSSF Temeke katika kuhakikisha makundi mbalimbali kwenye sekta isiyo rasmi wanaandikishwa. Kwa hiyo niwapongeze sana Temeke, NSSF Temeke kwa kazi nzuri. Lakini kama ulivyosema, sisi pia tunaingia site, ndio kazi zetu. Hatutaacha kuingia site. Na nimefurahi kwamba na nyinyi pia mmejipanga kuingia site, kwa sababu huko ndiko haya masuala yanatokea. Na sheria ni kitu, kutunga sheria na sheria kupitishwa ni kitu kimoja, lakini usimamizi wa sheria na kuhakikisha kwamba kuna compliance ni jambo lingine. Ndio maana kuna executive arm kuhakikisha kuna enforcement ya yale ambayo sisi wenyewe tumeamua kupitia mabunge yetu. Tuna wawakilishi wanatuwakilisha, tuna kamati tunapitia mle wanawasilisha. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo sisi wenyewe kama jamii tumeridhia kwa mifumo ya kiserikali ambayo na governance ambayo ipo. Kwa hivyo hili jukumu ni la kwetu sote. Tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba usimamizi na haki hazipokwi kwa wale ambao wanastahili kupata haki. Na hii sio tu kwa masuala ya NSSF, kwa ni masuala yote ya ajira, ya wafanyakazi, lakini hata kuwalinda hawa ambao ni wawekezaji na kuhakikisha kwamba kile ambacho wao wanaona kinaweza kuboreshwa basi kinafanyiwa kazi ili kila mtu aweze kunufaika na kile ambacho anakifanya. Lakini katika jitihada za NSSF kufikia sekta isiyo rasmi, kuna jambo kubwa niliona juzi ambalo ni maamuzi sahihi ya mfuko kuwafikia wasanii. Wasanii oye! Humo wasanii wachache. Kama kuna sehemu NSSF niseme kwa dhati ya moyo wangu kama mdau, mimi ni mdau mkubwa sana wa vijana, ni mdau mkubwa wa sanaa, michezo, kwa sababu naamini ni sekta ambayo inavutia vijana wengi ambao ndio asilimia kubwa ya Watanzania kwa hivi sasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mmepatia na mnapaswa kuipa kipaumbele zaidi ili kushirikisha kundi hilo la wasanii kuwa sehemu muhimu ya huduma na bidhaa mnazozitoa. Na niseme tu, juzi nimekuona kwenye harusi ya Nandy, dada Lulu, nikasema hey, harusi ya Nandy na Billnass, Lulu naye ndani. Lazima tufikie makundi yote, au sio? Kwa sababu wasanii wanapata vipato, lakini sio wasanii wa muziki tu. Kuna photographers hawa, sijui hata wenzangu hapa, these media people.
Wapo wanachama sijui.
Sio mnafotoa hapa, lakini tujue huko pia. Tuwafikie wote, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nchi ilivyo hivi sasa, sio wote ambao wanaweza kuingia kwenye informal sector. Wengine wengi wanajiajiri. Sasa wanajiajiri leo kwenye ujana wao, shughuli zao nyingi, bodaboda na kadhalika. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuendesha bodaboda akiwa na miaka 40, 50. Inawezekana kweli? Zile vurugu za barabarani haiwezekani. Au msanii naye ana kipindi chake cha kupeak. Maybe mnaweza kuwa kwenye ukawa hot miaka 10, 20, mengine ukawa unamalizia. Ni kama sisi tu kwenye kazi zetu. Ndio maana kuna kustaafu ukiwa na miaka 60. Utarudi tu kama kuna uhitaji kwa mkataba. Kwa hivyo haya masuala ambayo mnafanya kufikia makundi mbalimbali ni swala la muhimu sana, ili na wao waweze kuweka akiba yao ya leo na kesho. Kwa hiyo mimi nikutie moyo dadangu Lulu. Mara nyingi ukianzisha kitu ambacho hakijazoeleka watu wanakushangaa. Lakini mimi naona nasemaga ni bora uwe wa kwanza afu wengine wakufuate. Kwa hiyo wewe unaonesha uongozi kupitia NSSF kwa kufikia yale makundi mbalimbali, hususan kundi la wasanii ambao ni kundi kubwa na lina ushawishi mkubwa na linaweza kutusaidia kufikia watu mbalimbali. Nimeambiwa hivi karibuni mmeweza kuuza nyumba zenu, watu wa kama 20 na kadhaa wanahitaji, kutokana tu na jinsi ambavyo wameweza kuengage jamii na makundi mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kama Temeke kufanya jambo, na nitaomba pia mshiriki. Nilikudokeza jana dada Lulu, Jambo la kuweza pia kuendelea kutoa elimu juu ya security, kwa sababu kama ulivyosema Temeke tuna watu wengi kweli kweli. Kwa siku naweza nikapokea message leo wamezaliwa watoto 103 kwa masaa 24. Ndio Temeke yenu. Tunapenda watoto. Watoto oe. Sasa unakuta kwa siku wanazaliwa watoto 102, 103, wakizaliwa kidogo 80. Sasa imagine kwa wiki watoto ni wangapi? Kwa mwezi, kwa mwaka. Hao hao tunawahitaji kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye ajira ama kujiajiri. Kwa hiyo lazima leo hii tuwaze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na nia yake njema. Tuanze kuwaza jinsi gani haya makundi yote kwa kile kipato wanachokipata kinawanufaisha leo na kesho, wasikidharau. Unajua hao wanaosha miguu wanaweza kupata kwa mteja mmoja faida 5,000, lakini unaweza kuiona ni ndogo, lakini ukidunduliza ile inakusaidia. Lakini wanajuaje haya bila kuwa na elimu? Kwa hiyo Dada Lulu na timu ya NSSF Temeke, mimi niseme tutashirikiana katika hili, kwa sababu we have to transform mentalities za vijana wetu, waweze kujua umuhimu wa uhifadhi na waweze kuona kwamba na wao pia lazima waanze kufikiria kesho yao. NSSF oye! Pamoja na hayo, napenda sana kuweka msisitizo kwenu waajiri, hasa mlio katika wilaya yetu hii ya Temeke, kutekeleza jukumu lenu la msingi la kuwasilisha michango stahiki ya wafanyakazi wenu katika mfuko, kwani hiyo inaenda sambamba na mifumo iliyoboreshwa ya uwasilishaji michango bila kulazimika kufika katika ofisi za NSSF. Kwa kufanya hivyo, kwanza itaondoa usumbufu wakati wa kulipa mafao, itawezesha mfuko kupata pesa na kuziwekeza katika miradi mbalimbali, lakini kikubwa zaidi itaongeza hamasa ya wafanyakazi wenu kufanya kazi kwa bidii. Na wasihi sana ndugu waajiri, wasilisheni michango kwa wakati kuepusha usumbufu unaoweza kujitokeza ikiwemo kuchukuliwa hatua za kisheria. Si mliona tulivyoshangilia Mheshimiwa Rais alivyopandisha mishahara, na sasa hivi watu wako site kila wakati wanafanya wanachapa kazi. Kwa hiyo ukifanya zile, mkienda na wafanyakazi wenu vizuri, kukiwa kuna culture nzuri, utamaduni mzuri, wao wakajua kabisa kampuni ama kiwanda ama hili eneo linatujali, productivity inakuwa kubwa. Naongea uongo? Naongea uongo ndugu zangu? Sasa hivi tunachangamka kweli huko serikalini. Maana mama ameupiga mwingi mpaka unamwagika. Sasa na huku kwenu ni lazima muangalie ile faida mnayoitengeneza, lakini ili muweze kutengeneza faida nyingine kubwa zaidi, human resource, jinsi ambavyo mnaishi nao ni jambo la msingi kweli kweli. Na maeneo ambayo wamekaa vizuri na wafanyakazi wao, wako nao vizuri. Kwanza wafanyakazi wenyewe wanapenda ile kampuni, wanapenda ile sehemu, hata ile retaining inakuwa ni kubwa. Mtu hafikirii kukuhama, kwa sababu unaweza ukahangaika leo unamtrain mtu haoni kama yuko satisfied, anahama, unahangaika tena kutafuta mtu mwingine wa kumtrain, inakuwa kama unarudi nyuma kuliko kusonga mbele. Kwa hiyo mimi ni wasihi sana kwamba haya yote tunayafanya, kwanza tumekubaliana wenyewe sisi kupitia mamlaka na serikali zetu, tuyasimamie kwa ajili ya ustawi wa maeneo ambayo tunayafanyia kazi, lakini kwa ajili ya ustawi wa makampuni ambayo tumeanzisha.
Jamani, mimi naitwa Feruzi Mtika, ni meneja wa NSSF mkoa wa NSSF wa Temeke. Leo hii tunayo furaha kubwa sana kuweza kuwakaribisha ndugu zetu waajiri waliopo ndani ya mkoa wa NSSF wa Temeke katika jukwaa la waajiri. Jukwaa la waajiri ni moja ya majukwaa ambayo sisi kama mfuko tunayatumia kukutana na wadau wetu kwa maana ya waajiri. Waajiri kwetu sisi ni mabalozi. Ni mabalozi ambao wanatuwakilisha sisi kuwafikia wapendwa wetu ambao ni wanachama. Wanachama sisi NSSF ni sehemu muhimu sana ya uwepo wetu, kwa sababu uwepo wa NSSF unategemea uwepo wa wanachama. Na kubwa zaidi, tunaitumia forum hii ili kuweza kubadilishana mawazo na waajiri juu ya jinsi gani tunavyoweza kuendesha mfuko wetu, lakini pia kuwapa taarifa katika mabadiliko mbalimbali.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.